Habarini za asubuhi. Kwa jina naitwa Flora Ngayoma, ni afisa habari wa M-Bet. Ningependa kutoa pole kwa Watanzania kutokana na msiba mzito wa kuondokewa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Hakika ni msiba mkubwa kwa Watanzania wote na hatutamsahau. Pia ningependa kuwashukuru kwa ujio wenu siku hii ya leo katika shughuli yetu hii ya makabidhiano ya hundi kwa mshindi wetu wa M-Bet Perfect 12 Bwana John Puka, ambaye amekuwa ni mshindi wetu wa 9 kutokea mwaka huu ulipoanza, na yeye ameweza kujishindia kiasi cha shilingi milioni 58. Na ushindi wake huo umekuja kutokana na kucheza M-Bet Perfect 12 michezo yote 12 kwa usahihi kabisa, na ni kwa shilingi 1000 tu. Kwa ni mshindi wa M-Bet Perfect 12 ambapo amejishindia kiasi cha shilingi milioni 54. Hii ni kutokana na kucheza ama kubashiri kwa usahihi kabisa michezo 12 ya M-Bet Perfect 12 jackpot ya tarehe 13 March 2021. Yeye mwenyewe yuko hapa mbele yenu, atawaelezea ni kwa jinsi gani alivyoweza kucheza mpaka akaweza kuwa ni mshindi. Lakini pia ningependa kutoa rai kwa Watanzania kuendelea kucheza na M-Bet. Ningependa kutoa rai na wito kwa Watanzania kwamba wasichukulie michezo ya kubashiri ama michezo ya kubet kama sehemu ya ajira, lakini kubashiri kuwa ni sehemu tu kama ya starehe, na waendelee kufanya kazi ili waweze kujipatia kipato ambacho ni halali na kwa usahihi kabisa. Lakini pia niendelee kusisitiza kwamba michezo ya kubashiri ni kwa watu kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea, na si pungufu ya hapo. Lakini pia ningependa kuwaomba Watanzania kuendelea kuwa watulivu katika kipindi hiki cha siku 14 za maombolezo. Tuendelee kumkumbuka na kumwenzi rais wetu kwa yale mema yote mazuri ambayo amekuwa akitufanyia. Napenda kusema ni asante tena kwa ujio wenu kwa siku hii ya leo, na ningependa kumkaribisha hapa mshindi wetu Bwana John Puka aweze kuwaelezea ni kwa namna gani ameweza kuwa mshindi, na pia niwakaribisha nie kumuuliza maswali mawili matatu. Ndio.
Jina naitwa John Hugo Puka kutoka mkoani Singida. Mimi ni mshindi wa M-Bet. Kwa hiyo nashukuru sana, nimefika hapa Dar es Salaam, M-Bet wamenipokea vizuri. Nafurahi. Ilikuwa siku ya Jumamosi, nakumbuka ilikuwa saa 2 asubuhi, ndio hapo niliweza kuingia kwenye Perfect, nikaweza kuchambua zile timu, nikaanza nikabeti. Kwa hiyo nakumbuka ilikuwa mechi kwanza nilianza kubeti 2017. 2017 nikabeti, nikakata tamaa kidogo. Kwa ule nikakata tamaa kama mwaka mmoja hivi. Nikasema lakini kwa nini nikate tamaa kati na nia ya hichi kitu kabisa, yani najua nitashinda tu. Kwa nimejiwekea malengo kwamba nitashinda. Kwa hivyo hiyo Jumamosi hiyo ndo nikaweza kuweka mkeka wangu 1000, hivyo ndo nikaweza kujishindia hiyo milioni 54.
Ulijuaje kama umeshinda?
Naam.
Ulijuaje kama umeshinda?
Nakumbuka nilikuwa sina hili wala lile, ilikuwa Jumapili. Akakuja ananiuliza rafiki yangu, vipi mechi za leo? Nikamwambia ngoja niangalie. Pale pale nikakumbuka, mbona niliweka mkeka wangu pale, ndo naingia pale naangalia, nakuta ndo nimeshinda. Sema kweli nilipata furaha sana kubwa sana.
Timu gani imekusumbua sana katika kubeti?
Timu zilizonisumbua? Sema kweli ni hizi nyingi tu ndogo ndogo ambazo zimenisumbua, lakini sijakata tamaa. Nikajua ipo siku tu, nilikuwa nimejiwekea nia ipo siku tu nitashinda, ndo kama hivyo leo nafurahi sana.
Wewe ni shabiki wa timu gani Tanzania na nje ya nchi?
Mimi Tanzania nakumbuka nikiwa mdogo, sema kweli nikiwa mdogo nilikuwa nashabikia sana Simba. Lakini ukubwani nimekuja kuipenda Azam. Ulaya niko Arsenal.
Haikusumbua Arsenal kwenye mechi zake?
Arsenal kidogo hatupo vizuri lakini naipenda sana.
Hizi pesa utazitumia kwa mradi gani?
Hizi pesa sema kweli nitazitumia vizuri. Ila siwezi nikasema natumia kwenye nini, ila nitazitumia vizuri kwa sababu unajua nimepata kwa uchungu.
Biashara, unafanya biashara
Mimi ni boda boda.
bodaboda. Kwa hiyo utanunua bodaboda nyingi zaidi au
Taangalia cha kwenda kufanya.
Naomba uelezee furaha yako baada ya kushinda na ni hatua hii sasa hivi uko Dar es Salaam.
Baada ya kushinda, sema kweli na furaha kubwa sana. Yaani ndio maana nimepeleka pongezi kubwa kwa M-Bet. Kusema kweli wako vizuri sana na napenda ni wananiliu na wenzangu ili tuweze mradi tu wazingatie masharti basi wanaweza wakashinda pia na wenyewe.
tumepata msiba wa rais wetu Magufuli.
Hapo hivi napenda kweli nitoe pole kwa Watanzania wote kwa sababu kiongozi wetu kweli kwa tunampenda, sema kweli hata mimi mwenyewe nilikuwa nampenda sana huyo kiongozi. Sema kweli yani ni huzuni kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania na duniani kote.